Ni mkutano maalum wa chama cha ODM ambapo wajumbe wa chama hicho walitangaza kumuunga mkono Raila Odinga katika ushirikiano wake na Rais Uhuru Kenyatta. Naibu kinara wa ODM Ali Hassan Joho akipasua mbarika na kusema kuwa chama cha ODM lazima kitakuwa na mgombea urais katika uchaguzi mkuu ujao.
ODM will be alive in 2022, and ODM will certainly have a candidate in 2022 running for president. So we have a lot of work ahead of us to galvanize the position of the party at mashinani level, isn't it?
Depending on which coalitions we form, because we'll definitely form coalitions, but in ODM, you can take it to the bank. ODM is going to form the next government.
Na kama chama bado tuko na msimamo ule ule wa kusema sisi tuko pamoja na bado tuko na ile identity yetu kama watu wa ODM.
Baadhi ya wabunge wa ODM kutoka Mombasa wamekuwa wakimpigia debe naibu rais William Ruto, baadhi yao wakiwemo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori hawakuhudhuria mkutano huo.
Kwa hivyo mikutano kama hii ni muhimu, manake inaleta family pamoja, inaleta wanachama pamoja.
ODM has not been swallowed by Jubilee because most people have misinterpreted the handshake to mean that maybe we have been swallowed by Jubilee. I think that's not the point.
Kinara wa ODM Raila Odinga akitumia mkutano wa leo kutangaza kuwa yuko tayari kufanyiwa uchunguzi wa mali alizo nazo katika vita dhidi ya ufisadi unaoendelea.
We are no longer whistleblowers. We are one with the government in executing the war on corruption. Lifestyle audits on leaders is good for Kenya. We are in it fully. Personally, I'm ready for it.
Vigogo wa chama cha ODM sasa wamesema wapo tayari kuweka mikakati kabambe ili kuimarisha chama cha chungwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Mombasa.